Jamani, sisi mchungaji, yani kuna mchungaji amekuja hapa kijijini, amekuja anatuharibia familia jamani, yani amesambaratisha familia nyingi sana na bado anaendelea kusambaratisha familia jamani. Yani hapa kijijini kwetu, kwanza sisi tumezaliwa, yani kwetu tulivyozaliwa, baba ana wake wangapi? Ana wake watatu. Sisi kwetu mama yetu sisi ndio mke mkubwa. Sasa kwetu tumezaliwa ni watoto wa mke mkubwa, wa mke mdogo, wote tumelelewa, yani sisi tumelelewa kwenye mazingira ambayo yani wote tuko sawa, baba anatuhudumia sawa, baba anatujali sawa hivyo. Baba katusomesha. Na wote kila mtu ana kazi, wengine wako tu, yani hakuna mtu ambaye yuko vibaya ambao kusema kwamba eti huyu yuko vibaya kwamba hakusomeshwa kufanya nini, labda yani akose tu kazi kwa sababu ya mambo tofauti tofauti. My friend, sasa bwana, tulikuwa na amani tu, tulikuwa tu vizuri, yani mke mkubwa yuko kivyake, mke mdogo yuko kivyake, mke mwingine yuko kivyake, sisi wenyewe watoto tuko yani tumechanganyikana changanyikana hivyo, tunaongea nini, tunawasiliana hivyo. Kuna mchungaji alihamia hapa kijijini. Alipofika hapa kijijini akawa sasa yani ni mtu wa maombi nini yeye. Sasa huyo mchungaji yeye alikuwa anajiweka kwenye ile kwamba yeye ni mchungaji, ni mtu wa maono, kwamba ana uwezo wa kuona. Kwa hiyo ukienda kwake kwa ajili ya maombi, ana tabia ya kukwambia mimi nimeona, mimi nimeona. My friend, wote unajua hapo kijijini kulikuwa yani kanisa ambalo lilikuwa hapo lilikuwa ni kanisa la Roma. Kwa hiyo yani alipokuja mchungaji watu wengi wakawa wanaenda. Mara ya kwanza watu wakawa wanaenda tu vizuri, hakuna shida. Sasa my friend akaanza kuwaambia siku hiyo kuna dadangu mkubwa ambaye ni mwanajeshi akawa ameenda hapo kanisani, akaenda akaomba nini, ghafla tukaona ameanza kumjibu baba vibaya, ameanza kumjibu baba vibaya, haongei naye vizuri nini. Tukawa tunamuuliza dada, imekuwaje, mbona hivi? Maana tukawa tunashangaa, yani hajawahi, unajua hajawahi kumjibu jibu baba vibaya hivyo, alikuwa yuko amekuja likizo. Akaondoka. Kuna kwanza kabla hapo hajaondoka, tukawa tunashangaa, yani anaagiza vitu, anashangaa mabati kwanza yalikujaga mabati kama 100 hivi. Tukajua basi anataka kujenga pale nyumbani. My friend, yalipoletwa hayo mabati, akaingia kwenye gari, maana kanisa liko mbali, tukamwona ukaendesha mpaka akaenda kwenye ile kanisa, akaenda akashusha yale mabati. Mind you, hakuwa anasali hapo kanisani, akaenda akashusha yale mabati. Kwa sema Mungu wangu. Tukamuuliza, wewe mbona umepeleka mabati mengi hivyo kanisani? Akawa anasema kwani nyie mabati hizo pesa za kwenu, hizo pesa mnanisaidia nyinyi kutafuta? Tukamwambia oh, basi samahani. Mara tukaona ameenda kutafuta vitu vya ujenzi, ameenda vitu vingi, yani shote alienda akanunua vitu vingi ambavyo vinazidi hata milioni 10, vingi, yani vitu vya ujenzi vingi vikawa vinakuja vinapita vinakuja vinapita, matofali yamesombewa, sijui michanga nini, haya masimenti yameletwa, alafu yanaletwa kwa sababu sasa I think alikuwa anawaelekeza pale nyumbani. Sasa sijui ni yake ya kuwaelekezea pale nyumbani ilikuwa nini. Wanakuja hapo nyumbani alafu wanaondoka nao, wanaenda wanawapelekea hapo. Baba alikuwa anamuomba mwanangu basi, kwa sababu amemsomesha, amekuwa mkubwa, alikuwa anamuomba mwanangu basi nisaidie nichangie hata bati nianze kujenga kibanda hapa hivi. Akaanza kumwambia baba, tena unikome, unataka nikujengee, unajua maisha mimi ninayoishi, unajua mateso niloteseka mimi mpaka kufika hapa nilipo, nataka nikujengee. Sasa sisi tulikuwa tunashangaa huko kanisani unakoenda kupeleka hivyo vitu vyote, alafu unakuja unamjibu babako hivyo. Sisi hata hatukuelewa, hatukujua shida ni nini. Akaja dada yetu mwingine ambaye naye ni ana kazi nzuri tu hapa hapa hivi hapa, ana kazi nzuri sana na ana maisha mazuri sana. Hapo alikuwa kashaanza kujenga nyumba yake, amesema anataka ajenge nyumba yake ambayo itakuwa ni kwa ajili ya sisi watoto, tukienda pale nyumbani tunafikia pale nyumbani. Baba yeye hiyo nyumba anataka kujenga, baba alikuwa anataka tu ajenge nyumba yake mwenyewe hivyo. Sasa alikuwa anajenga nyumba yetu sisi ambao sisi watoto tutakuwa tunafikia pale, maana bado wengine sisi tuko shule nini hivi na hivi na hivi. My friend, akaja naye akaanza kwenda pale kanisani. Sasa sijui hata wanakutana ngapi na huyo mchungaji. Mimi ninachojua tu mchungaji ana tabia tu za kutembeaga tembeaga, labda akionaga mtu mgeni amekuja pale kijijini atakutafuta, atakufuata mpaka ataanza kukujaza vitu kichwani, utaenda kwa kanisani. Basi huyo dada yetu naye akaja akawa ameanza naye kwenda kanisani. Mara tukaona anaanza, yani amebadilika, muda wote anakuwa kanisani, akirudi nyumbani hata kula hali anakula huko kwa, anarudi anakuja anakuwa amekasirika, hataki tena kuongea nini hivyo. Sikio baba akaja akamuuliza, si alimuuliza nini, kwa sababu sisi tulikuwa tupo huko ndani tulishangaa tu wanapigizana makelele na baba nini. Mara tukasikia anamuita baba mchawi, wewe mchawi tu wewe mzee. Baba akaanza kumuuliza, mimi mchawi? Ndio wewe mchawi. Ndio tukatoka nje na kuambia mama yake ni mke mwingine. Katoka nje kakasirika, anamuuliza wewe mbona unamuita baba yako mchawi? My friend, ndio kuanza kuongea, akasema yule mchungaji kamwambia kwamba baba yetu ni mchawi, kwamba hiyo kazi ambayo anayo alitakiwa awe ameshapandishwa cheo, ila hajapandishwa cheo kwa sababu baba ni mchawi, baba amekuwa anawaloga, baba amekuwa anatembelea nyota yao, sijui unanielewa vizuri. Na ili afanikiwe inabidi aache kumhudumia baba, inabidi aache kabisa mawasiliano na baba ili afanikiwe kwenye maisha yake, apandishwe cheo. Ndio nikasema okay, kwa hiyo hata yule dada yetu mwingine inawezekana naye ni mchungaji huyu alimjaza maneno, ndio maana akaanza kumjibu baba vibaya. My friend, Hapo kijijini watu wakaanza kugombana na ndugu zao, wanagombana na mama yao, wanajibizana vibaya. Watoto unashangaa tu nyumba, maana kijijini kwetu nyumba zimekaa karibu karibu, unashangaa tu watoto kwa wanajibizana na wazazi wao, mnajiuliza ni nini, mkifika na kuambia wanaanza kuwaita wazazi wao wachawi. Huyu dada yetu alianza kumuita baba mchawi, ndo nikapata wazo nikasema okay, kwa hiyo huyu mchungaji ndio tatizo la kuanza kuambia watu, anaanza kuambia watu eti nyie huyo baba yenu ni mchawi, si mama yenu mchawi, acheni kuwahudumia ndugu zenu, alafu anaanza kuambia leteni hivyo vitu kanisani, leteni hivyo vitu kanisani, tutakuwa na haraka ya kupachuana kwa sasa. Akaniambia hata usijali kwa jinsi ninavyokupenda wewe, niambie chochote kile, yani chochote kile mimi nitakupa, yani wala hata usijali. Nikasema ngoja nimjaribu. Nikamwambia siku, nikamwambia jamani, samahani Petro, nina shida kama ya 200,000, naomba unisaidie. Akaniambia usijali, nitakupa hiyo pesa. Akawa sasa ameniambia kwa sababu nyumba yake iko karibu na hapo hapo kanisani, akawa ameniambia basi twende kwangu. Nikamwambia sawa, lakini nimekwambia masuala ya kupachiwana sitaki. Akaniambia sawa. Nikawa nimeenda hapo, tukawa tumeenda sasa ndani, nikawa nimekaa sebuleni, akaingia chumbani. Sijui nani alienda kumpigia, akaanza kumwambia Mungu ameniotesha jana usiku, ameniambia kwamba shangazi yako, si una shangazi yako? Huyu mtu akamwambia shangazi yako amekuja jana usiku akaja akakuloga, unahitaji maombi, na hayo maombi unatakiwa uje kanisani ije nikuombee. Lakini mpendwa, kuna shida, kuna tatizo ambalo unatakiwa utoe tu sadaka ya 200,000 na Mungu atakubariki, Mungu atakufungulia, na haya yote aliyokufanyia shangazi yako hayatofanikiwa. Huyo mtu akaanza kuitika amina amina, akaombaomba vya uongo, na kweli mara muamala umeingia, akaja akanitumia ile hela. Nikasema okay, kumbe hii ndio shughuli unayoifanyaga eh? Sawa, subiri. Sasa nikawa nina tabia ya kwenda nyumbani kwake, naenda namfanyia usafi na nimeshajifanya na kuwa wife material. Nikawa naenda nyumbani kwake, naenda kukagua na kuambia, naenda nakagua nakagua. Nikasema yani ipo siku tu nitakuja nitakuta kitu chochote kile ambacho kitamuumiza huyu mchungaji. Sasa hapo akawa amenunuliaga smartphone. Unaelewa, akawa amenunulia smartphone. Alafu mimi ni mtu wa mitandao mitandao, nikawa naonaga mambo ya kurekodi rekodi sijui nini, masuala ya story story nini, nikawa nasema subiri nitakukomesha wewe. Basi sikio nikawa nimeenda nyumbani kwake kama kawaida, nikamuomba hela. Nilivyomuomba hela akaenda akawa anaongea na nini, akawa anaongea na mtu akaenda akamwambia sijui, anaenda anamdanganya danganya hivyo, siku kuna mtu nimemuona amekuja amekufanyia 1 2 3 ili hivyo vitu visikufikie, naomba uje uniletee na nili, naomba uje uniletee sadaka, maana Mungu kasema utoe hiyo sadaka. Na watu wanatoa, my friend, watu wanatoa. Na jinsi alivyo yule mroho, yule mchungaji alivyo mroho, huyo Petro alivyo mroho, anakuambia yani katika kipato chako unachokipata ukitoa 80% Mungu atakupa 200%. Kwa hiyo yani ni kwamba anakuhubiria na kusisitizia kwamba pesa unayoipata 80% ya ile pesa uilete kanisani kwa sababu Mungu atakupa zaidi. My friend, kwa mchungaji kulikuwa kumejaa mavitu kibao, na kuambia, anawaambia mpaka hata mfano akitaka kukuombea hivi, mfano anataka kukuombea afu kaambia oh, mimi hiyo pesa sadaka unayotaka sina, anakuambia toa chochote kile chenye thamani, Mungu naye atakusaidia. Watu wanampelekea ma TV, wanampelekea sijui masofa, wanampelekea nini. My friend akawa amefungua kama kakiwanda kadogo kwa ajili ya watu kuja kuuza vitu used. Kila siku unashangaa magari makubwa na makubwa yanakuja yanabeba vile vitu wanapeleka wanaenda kuviuza. Sijui unanielewa vizuri. Pale akawa anawadanganya pale hiyo kanisani, akawa anahubiria, maana nilianzaga kwenda kanisani, akawa anahubiria anawaambia eti hivyo vitu navipeleka kwenye makanisa mengine, napeleka si kwenye watu wenye shida, kwa hiyo vinaenda vinatolewa sadaka, Mungu atawabariki. Kumbe uongo. Mimi nilikuwa nakaa namsikia anaongea na simu, anaongea na huyo kijana, kwa sababu huyo kijana ambaye alikuwa anakuja kuchukua hivyo vitu hapo. Wanaongea masuala ya bei, huyo mtu anamuuliza kwa hiyo hili sofa niuze bei gani? Anamuuliza sofa gani, hebu nitumie picha. Anamuelekeza bei. Nilivyoenda nikamfuatilia hivyo nikajua okay, kumbe hivi vitu vyake ndio ambavyo anavifanyaga. Nikaanza sasa nia, yani nikaanza sasa hapo kujiambia hapa bila ushahidi watu hata hawatonielewa. Nikamdanganyaga nikamwambia simu yangu hapa hivi kuna shida, basi naomba simu yako mara moja, kuna kitu nataka niangalie. Akanipa simu yake akaendelea na shughuli zake. I think kuna mama alikuja huko nje, maana nisikia mama anaongea naye huko nje, akawa ametoka ameenda kuongea na huyo mama. Nikachukua simu yangu nikaanza kurekodi, my friend. Nikaingia kwenye WhatsApp, wala hata sikujua hata ni nini nitakachokutana nacho, lakini my friend anatembea na wake za watu wote wenye ndoa zenye shida, anatembea nao, anawaambia kuna upako ambao ni upako maalum ambao yani unatakiwa upate, yani kwa sababu upako uko kwenye mwili wangu, upako unakuingilia na wanakubali. Sasa mimi sijui mimi I think hao wachungaji huwa wanakujaga na dawa sometimes, sio wote jamani, mnisamee. Basi nikaenda nikarekodi my friend, nikarekodi conversation yake. Uzuri wa mtu ambaye alikuwa anafanya naye biashara za kuja kuchukua vile vitu pale kijijini kwenda kuuza, alikuwaga anamtumiaga picha ya kumuuliza hichi bei gani, hichi bei gani, hichi bei gani, anakuwa anamtajia bei. Nikachukua screenshot za wale wa mama wote ambao wanatembea nao pale kijijini. Halafu sasa ana rafiki yake ambaye naye ni mchungaji ambaye yuko kijiji kingine. Conversation zao zimeanza kitambo kabla hajaja pale kijijini.
Jinsi ambavyo walikuwa wanakaa wanapanga jinsi ya kwenda, yani walikuwa wanakaa wanajadiliana jinsi ambavyo maisha magumu nini, wanajadiliana wafanye nini, ndio wakakubaliana kwamba wafanye masuala ya uchungaji. Ndio huyo mwenzake akamwambia kuna mganga ambaye yuko sijui Rufiji huko, ambaye ana uwezo wa kukupa dawa ambayo ukiitumia hiyo dawa chochote kile utakachoongea, yani ni kama unawapumbaza watu, watafanya kila unachokifanya. Ndio wakaendaga huko Rufiji, wakaenda wakapewa dawa, ndio wakaja wakaanzishaga makanisa. Kwa hiyo mwenzake yupo huku kijijini kwetu, mwingine yupo kijiji kingine na anafanya mafirauni hayo anayafanya. Sijui unanielewa vizuri. Nikarekodi vyote. Bahati nzuri nimemaliza tu kurekodi, my friend na yeye anarudi akaniambia nilikuwa naongea na huyo mama, alikuwa na matatizo, anaelezea matatizo yake, nishamuombea akaondoka. Nikamwambia haya basi. Hapo nikamwaga, nikamwambia mimi naondoka. My friend, nikasema nikienda kuwaelezea wale watu pale kijijini wala hata watu nielewa. Mguu wa kwanza ulikuwa polisi. Nikaenda polisi, nikaanza nikawaelezea kwanza kilichotokea pale. Wakaniambia una ushahidi? Nikamwambia yeye ndio. Nikawapa ile simu, wakaanza kukagua, wamekagua kila kitu my friend, mpaka huyo mama, kuna mama ambaye alikuwa hapo akawa anasema jamani, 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 ama kanisa tunakaga tunaongeaga na watu kila siku, jamani kuweni makini. Wengine hata sio makanisa, ni wizi, yani ni wizi kama ni watakatishaji fedha kama wanavyotakatisha wengine. Huyo mama akawa anasema yani, unajua kuna hilo kanisa mimi kulisikiaga sana hilo kanisa lenu, kidogo tu ningekuja kusali kwenye hilo kanisa, lakini Mungu amesaidia sijaja. My friend, moja kwa moja wakaniambia tunaondoka na gari. Tukawa tumeenda na gari ya polisi, tumefika pale, mchungaji haamini, ananiona mimi nimeshuka, ananiuliza vipi unataka kwenda kumkamata nani? Waliongea, niliongea naye, akaambiwa tu uko chini ya ulinzi. Niko chini ya ulinzi kwa nini? Nimefanya nini? Akaambiwa maelezo yote utaenda utakutana nayo kituo cha polisi huko. Wakawa wamemchukua. Kesi ikajaga ikaendelea mwenyewe huko, watu polisi wakawaambia wale watu ambao kama mnataka kuja kufuatilia njooni mje mfuatilie. Polisi ikabidi waje wafanye mkutano pale kijijini, wawaelezee kuanzia moja mpaka mwisho kilichokuwa pale, wakawaonyesha na ushahidi. Watu walijisikia aibu vipi? Wameuza vitu vya ndani, sijui mazao yao ya mwaka wote huo, pesa za yani mazao yote ya mwaka huo waliolima, badala ya kwenda kuuza wafanye maendeleo kijijini kwao, wameenda wamempelekea mchungaji pesa zote, wameenda kutoa pesa mpaka benki, wamempelekea mchungaji. My friend, vitu vingi huo mchungaji kawatapeli watu wengi sana pale kijijini. Watu wakawa wanasikia aibu, wanasema Mungu wangu sijui imekuwaje. Ndio hapo kijijini wakawa wanaona kama shujaa kama shujaa, lakini kuna wengine ambao sijui dawa naona bado zilikuwa hazijaisha kichwani, wakawa wananilaumu, wewe ni shetani, nyie ndio maajenti wa shetani ambao mnatumwaga kwa ajili ya kuja kuharibia watu wa Mungu nyie. Hivyo huyo ni mwanadamu kama binadamu wengine, kwa kama ana makosa kama hayo madogo madogo yana shida gani? Kosa madogo madogo madogo, alikuwa anatembea na kila mwanamke wa mtu hapo kijijini, anawaibia kiasi hicho mpaka mnasema makosa madogo madogo. Nikamwambia mimi my friend, mimi nimefanya kwa uwezo wangu, kilichowezekana kimewezekana. Kama nyinyi wengine bado mnaendelea kuona sio namna gani vipi, mkamfuatege polisi. Yule kaka mpaka leo yuko polisi. Sijui unanielewa vizuri. Mpaka leo baadhi ya watu pale kijijini walikuwa wanaongeaga sijui una tabia mbaya, sijui umeenda kumharibia mchungaji wa Mungu, sijui nini. Kwa hiyo ndugu yangu, ndio nikaona nije niwasimulie nyie ndugu zangu, mniambie mimi nilikuwa nina makosa. Jamani, watu wa Mungu wanateketea kwa kukosa maarifa, maana kila unakopita ni mchungaji, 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 mchungaji. Jamani, kuweni makini. Hili swala ni zito, kuweni makini. Sina cha kuongea zaidi ya hicho. Bye.